Mimi ni mchungaji Dan Abuya, natoka kule mtaa wa Dandora, Nairobi, katika Central Kenya Conference. Tumekuwa na nafasi ya kipekee juma mzima kujumuika pamoja na wenzetu vijana wa Segerea ili tuweze kupata baraka za kipekee sana mbele za Mungu. Tumekuwa na retreat ambayo imetupatia nafasi ya kuwa na mafundisho ya kipekee kama vijana, tukimizana katika safari yetu ya imani. Pia katika kumalizia mwaka wa 2019 tumeweza kutiana changamoto kukumbuka ya kwamba kwa sababu Mungu ana makusudio ya kipekee kwa mwaka kesho unaokuja, inatupasa sote pamoja tuweze kujiweka wakfu ili aweze kututumia anavyotaka. Nimefurahia sana, nimebarikiwa kama mchungaji wa kuhudumu, nami nimehudumiwa. Letu ni kuwahimiza vijana wa Segerea ya kwamba yale yote mema ambayo tumetoka nayo kule Nairobi, Kenya, tuweze kuyazingatia. Na sisi pia tuliotoka kule Nairobi, kuna mengi ambayo tumejifunza, ukarimu wenu. Tunaomba ya kwamba Mungu aendelee kutubariki ili kwamba tuwe waaminifu kwa safari ya imani.
Jina langu ni Ruth Kerubo Mogaka. Mimi ni msaidizi katibu wa vijana wa Eastleigh. Kwa retreat hii ya mwaka huu, theme ilikuwa inasema uwe example kwa watu wengine, na kutokana kwa hiyo tumeweza kujifundisha mambo mengi. Tumeweza kujifundisha kuwa tunafaa kuwa kielelezo chema kwa watu wenzetu, watoto, vijana wenzetu, hayo yote. Na pia kutoka kwa vijana wenzetu wa Segerea tumeweza kujifundisha kuwa upendo ni kitu cha maana kwetu sisi sote. So tunafaa kuwa na upendo kwa wadogo wetu, kwa wakubwa wetu, tuwaheshimu. Hayo yote tuliweza kujifundisha katika wiki hii. Tulikuwa na vipindi kadha wa kadha. Kipindi moja ilikuwa character development. Katika hiyo character development ni jinsi mimi kama binafsi naweza kujijenga kimaso, kuweza kujenga, yani nitasema aje, kibibilia maisha yetu ya Kikristo, jinsi tunaweza kujijenga, jinsi tunaweza kuwasiliana na wenzetu, tuweze kuleta wengine katika zizini la Bwana. Vijana wa Tanzania na Kenya wameweza kutufundisha mengi kuhusu upendo. Tumeweza jinsi wanaendelesha vitu vyao, tumeweza kujifunza kuwa wana upendo mwingi. Hata hiyo ni kitu tunafaa kuiga kutoka kwao. Ndio, vijana tunafaa kutumika vema, lakini pia tunafaa kuacha kukaa nyuma kanisani. Tunafaa kuwa tunajiengage, tuweze kujua ni nini haswa hawa wazee wanafanya, juu pia sisi kesho wazee wanarudi ushago, ndio sisi tunakuita. So sisi pia tunafaa kujifundisha ili kizazi kinachokuja wasiweze kuanguka, hata wao waweze kujua mengi kuhusu yale ambao wanafaa kujifundisha.
Jina langu ni Ezra Ombaba Mairura. Mimi ndiye kiongozi wa vijana katika kanisa la Wasabato Eastleigh. Tumefurahia sana kuwa mahala hapa na tumeweza kujifundisha mengi pamoja kutoka nchi ya Tanzania, hasa kutoka kanisa la Waadventista la Segerea. Na unajua kwamba sisi kama vijana tunaposoma hata katika vitabu vya roho ya unabii vinaandika vikisema kwamba Mungu amewateua vijana kuwa kama mkono wake wa usaidizi. Kwa hivyo tukielewa jambo hilo kwamba Mungu anataka tuwe mkono wake wa usaidizi, ni lazima tuandalike. Na kwa sababu hiyo huwa tunafanya retreat hii ndiposa tukaweze kuandalika kwa ajili ya utendakazi. Na zaidi jinsi ambavyo Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo aliweza kukua katika hali yake ya kiroho, hali yake ya physical na hata social, na si pia hatungependa kuweza kufaulu katika sehemu moja peke yake. Tunataka tufaulu katika masuala ya social, kutangamana na wengine, tukafaulu katika njia hiyo, na katika physical tukaweze, lakini zaidi tukaweze kukua katika hali ya kiroho. Lakini kwa muda mwingi wamekuwa wakisema kwamba vijana ni viongozi wa kesho, lakini sisi tungependa kusema ya kwamba si kesho, ya kwamba wakati ni huu tulio nao, huu ndio wakati ambao tulio na nguvu. Tungependa Tukaweze kutumika katika kanisa. Na kwa hivyo katika juma hili tumekuwa, moja ya vipindi ambavyo tumekuwa navyo ni vya character development, ama kutengeneza ya kwamba tabia zetu tukaweze popote pale tulipo tukaweze kupendeza. Na zaidi tumeweza kujifundisha jinsi ambavyo tunaweza kuwa entrepreneurs. Ni lazima hata sisi tukaweze kujimudu, ndiposa tukaweze kupata pato, maana tunapopata pato hili kazi ya Mungu itaweza kuendelea. Nashukuru.
Kwa majina naitwa Daniel Estomi, ni katibu wa vijana hapa katika kanisa la Segerea, na kuanzia tarehe 23 mwezi wa 12 tulitembelewa na wageni kutoka Kenya. Ni vijana kutoka Kenya walikuja pamoja na wazee wao wa kanisa wanne, walikuja kutembelea kujumuika nasi pamoja kujifunza sisi wa Tanzania kwamba tunaishije na ibada zetu tunaziendeshaje. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba tulibarikiwa zaidi kwamba tulijifunza nao kwa upande wao kule Kenya kwamba wanaishije vipi na mafunzo wanafanyaje. Kwa Mungu alitukuzwa katika juma hili ambalo leo ndo tunahitimisha. Kwa hiyo na waasa kwa vijana wengine na kwa vijana wetu wa Tanzania hapa ya kwamba jambo hili la kutembeleana linatutia moyo na pia linatufanya tunakuwa karibu katika Kristo. Kwa wana wasi wazee wa makanisa katika nchi yetu ya Tanzania ya kwamba wahamasishe vijana kutembeleana vijana kwa vijana, aweza kwa nchi nje ya nchi au nani mkoa kwa mkoa au wilaya kwa wilaya. Kwa hiyo inapendeza na pia inavutia sana. Asante sana, nashukuru.
Kwa jina naitwa Beatrice Chuma, ni mshiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato Segerea na ni mmoja wa vijana ambaye nilikuwa pia ni mmoja wa kamati ambayo ilikuwa inaandaa hii retreat katika kanisa la Adventista Segerea. Katika hii retreat nimejifunza mambo mengi sana, nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwa Wakenya, kiroho, jinsi wanavyojitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu na wanavyojitoa na umoja wao kama vijana. Na ndio maana ukiangalia katika kanisa la Kenya wamekuja vijana wengi sana. Na nimeweza kujifunza kwamba hata sisi pia tunaweza, na sio kwamba tunaweza tu, tunaweza kufanya mambo makubwa zaidi hata ya kwao. Na pia nimeweza kujifunza kitu kingine kutoka kwa Kenya, ni watu wanaojiamini, wanajiamini sana, na ndio maana wameweza kufanya vitu vikubwa na kuweza kuja kutoka Kenya mpaka huku. Ni safari ndefu ambayo wameweza kuitumia, lakini waliona waweze kujipanga kwa ajili ya mwaka. Na sisi pia kama vijana wa Tanzania tunaona kwamba kwa jambo ambalo wenzetu wamefanya, na sisi pia tunahitaji kuweza kutumia muda wetu katika mwaka mzima, at least tuweze kutenga wiki moja kwa ajili ya kufanya utalii na kwenda kuangalia nchi nyingine watu wanafanya kazi vipi. Na ukiangalia Kenya inaonekana ni watu ambao wanajielewa katika kiuchumi, kijamii, kiinjili, wanafanya kazi ya Mungu vizuri kabisa, na tumejifunza kwenye uchumi na katika mambo ya kiroho. Na somo ambalo nimeweza kujifunza kwa mchungaji yule ambaye ameondoka na sitaweza kulisahau, linasema hivi, let the goat go, mwache mbuzi aende. Kwa hiyo tutakapoacha mbuzi zetu ziweze kwenda, tutaweza kufanya kazi ya Mungu vizuri na kwa vizuri, na tutaweza kumaliza kazi na hatimaye Yesu atarudi kwa wakati. Kitu ambacho natoa wito kwa vijana wengi kwa nchi yetu ya Tanzania, ninawashauri vijana kwamba tuweze kujitoa kwa kazi ya Mungu kisawasawa na kwa moyo wote. Tutakapojitoa kwa kazi ya Mungu tutafanya mambo makubwa. Na taifa linategemea vijana, kanisa linategemea vijana kwa nyanja zote, kichumi, kiuchumi, kiroho. Tutakapofanya kazi ya Mungu kwa kweli tutaweza kufika mbali.
Jina langu naitwa Albert Chamrio, miongoni mwa wazee wa kanisa la Segerea katika mwaka 2019. Kwa kweli tunapenda tumshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo alivyotuwezesha katika mwaka wote huu. Tumekuwa pamoja tukishirikiana na viongozi wenzangu wa kanisa, wakuu wa idara, mchungaji pamoja na washiriki wote wa kanisa katika kusimamia kazi ya Bwana katika kanisa letu la Segerea. Lakini katika mwisho wa mwaka hapa tumekuwa na sabato ya pekee ya kumshukuru Mungu. Sabato ambayo tumeona kila mwaka huwa tumekuwa tukifanya hivyo. Mungu ametusaidia mambo mengi. Lazima tuje mbele zake, tuimbe, tushukuru na tuabudu mbele zake. Lakini tukio kubwa ambalo limekutana mwisho wa mwaka huu ni wa wenzetu wa kanisa la Eastleigh kule Nairobi, walikuja kutembelea kanisani, tukawa na retreat kubwa sana ya vijana. Wiki nzima tulikuwa na mafundisho kwa ajili ya vijana wetu wa kanisa, kuwaimarisha vijana wetu wa kanisa, kuangalia changamoto ambazo zinaweza kupata wenzetu kule na sisi huku, na kusaidiana kuona jinsi ambavyo vijana wetu wanaweza pia kumkaribia Bwana siku hadi siku. Kwa hiyo imekuwa siku ya baraka. Kimekuja kikosi karibu cha watu 40 toka Kenya, wamekuja na wazee wa kanisa karibu 4, tena wazee wa kanisa wote wamekuja hapo 4 na mchungaji, tumekuwa tukikaa nao hapa na kusoma masomo mbalimbali. Na mimi pia vijana wetu wa kanisa letu pia wamepata changamoto kubwa kwa ajili ya retreat kubwa ambayo tumefanya hapa kanisani. Wito wangu kwa washiriki katika mwaka unaokuja 2020, kwanza tuongeze nguvu. Kama vile Bwana tusaidia mwaka huu, mwaka unaokuja tuongeze nguvu zaidi.
Ili kuweza kuboresha mandhari ya kanisa, lakini pia kufanya mikutano mikubwa ya mahubiri, lakini pia kuimarisha washiriki kukua kiroho zaidi. Na hasa vijana wetu wa kanisa. Kanisa tuna vijana wengi, kwamba Bwana awasaidie vijana wetu katika mwaka 2020 wawe na nguvu na moto zaidi wa kupambana na hila za ibilisi, na kwa ujumla washiriki wote tuungane ili kazi ya Bwana iweze kwenda mbele.
Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naitwa Mchungaji Kibunto Daniel Fadhili, mchungaji wa kanisa la Waadventista Sabato hapa Segerea. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa lake, maana leo tarehe 28 ni sabato ya kufunga mwaka. Sabato ambayo kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa yale aliyotutendea katika mwaka 2019. Kama kanisa tumeona ni vizuri kwamba tuwe na ibada ya pamoja ya fellowship, sabato ya usharika, kwa ajili ya kumsifu, kumtukuza, kuomba na kumshukuru Mungu kwa pamoja kama waumini katika kanisa letu. Tunamshukuru Mungu kwa mengi ambayo ametutendea katika mwaka huu. Tukianza kuyataja kwa maendeleo ni mengi, kiroho ni mengi, roho zilizoongolewa ni nyingi. Na kwa kweli tuna kila sababu kama kanisa kuwa na ibada ya namna hii siku ya Sabato ya mwisho kabisa ya kufunga mwaka, kufanya ibada ya pamoja. Ibada ya pamoja, kwa kula pamoja, kunywa pamoja na kutafakari yale ambayo Mungu ametutendea. Natoa wito na rai kwa vijana katika juma hili wamejifunza mambo mengi sana, ikiwepo ujasiriamali, kufikia njozi zao za malengo, ndoto zao, lakini wamefundishwa, wamekuwa na seminars mbalimbali za mahusiano. Ninatoa rai kwa vijana kuitika wito katika kanuni za mafundisho waliopatiwa, semina walizofanyika na warsha mbalimbali, ili maisha yao yaweze kubadilika. Baada ya juma hili, wanapofikiri namna ya kuanza mwaka 2020, waanze wakiwa na nia mpya, wakiwa na matazamio mapya, wakiwa na makusudi mapya, ili kuweza kufanya kazi ya Mungu vizuri, lakini ili iweza pia kufikia malengo yao binafsi ya mtu mmoja mmoja, na ili kulibariki na kulisaidia kanisa na utume wake kwa ujumla. Kwa hiyo vijana wote ndani ya kanisa la Segerea na nje ya kanisa la Segerea na vijana wengine hata ambao sio waumini wa kanisa hili, na waalika na kutia moyo ya kwamba inawezekana vijana wakadhamiria kuanza vizuri mwaka 2020 na kwa uwezo wa Mungu watatenda yaliyo makuu.